Peoples. Ndugu zangu, nimekuja hapa kukabidhi printer ili tuweze kujisajili kidijitali. Jimbo letu alikuwa na printer na tumekuwa tukiazima kutoka jimbo la Tarime vijijini. Tunawashukuru sana watu wa Tarime kwa muda ambao mmekuwa mkitusaidia, na leo rasmi ninakabidhi printer hii kwa chama. Niwaombe wananchi muweze kujisajili ili wote tuwe na kadi, tuhakikishe tumelipa ada zetu za mwaka ili tuweze kuendelea na haya mapambano ya kutafuta haki na demokrasia katika jimbo letu na taifa letu. Asanteni sana.
Tunahitaji kubadilisha katiba ya nchi yetu, tukaweke mifumo ya msingi kwenye katiba itakayoweka miiko kwa viongozi ambao wanaweza kugeuka kuwa madikteta. Katiba yetu ikajenge taasisi imara za kuisimamia serikali, ikiwemo bunge, ikiwemo mahakama, ikiwemo vyombo vyetu vya dola. Nimekushukuru sana Mheshimiwa Catherine, baada ya mateso yote uliopewa na vijana wetu wa jeshi la polisi. Sogea, sogea, sogea. Ulitangaza msamaha. Na sisi Chadema ni watu wa misamaha. Ni watu tunaotaka haki, tunaotaka upendo katika nchi. Pole sana kwa yote waliokufanyia. Wasamehe. Unaweza kuona hata leo askari wetu wamekuja kwenye mkutano huu kama raia wastaarabu. Askari sio raia, askari ni askari. Lakini kwa sababu tumezungumza na rais kwamba nchi hii tukairejesha kwenye misingi ya haki, ndio sababu unaona askari wamekuja. Hawezi kuja kwenye mikutano ya mabomu, hakuna magari ya washawasha hapa, hakuna makofia yale ya kivita yale na masilaha ya moto. Wamekuja, hata wengine hawana virungu, wamesimama. Tunajua wengine wamevaa nguo za kiraia, wamechanganyikana na raia, nao sera inawaingia. Huu ni ustaarabu tunaotaka katika nchi yetu. Wapigieni polisi makofi. Ilifika mahali raia wanachukia polisi, uongo? Kwa sababu polisi wetu walitumika vibaya. Tunataka katiba mpya itakayothibiti viongozi wetu wa vyombo vya ulinzi na usalama wasipewe amri za kihuni za vyama vya siasa wakawaumiza wananchi. Sawa sawa. Asante Catherine kwa kusamehe. Pole sana kwa yote yaliyokukuta, endelea kupambana. Subati. Naomba nimalizie kwa kuongoza zoezi moja dogo sana lakini la muhimu sana. Leo wakati nafika hapa Mugumu, viongozi wa chama wa wilaya ya Serengeti walinipeleka moja kwa moja kwenye kiwanja cha chama ambako wamejitolea wao kwa nguvu zao, wameweza kujenga jengo la ofisi, wamefikia hatua ya kupaua. Wapigieni makofi. Sasa kwa sababu tuna wanachadema wengi, nikawaambia mimi kupitia mkutano huu tutawasaidia kumalizia hiyo ofisi. Sasa kwenye msafara wangu kwanza nina watu ambao wakiondoka hapa najua hawarudi kesho. Sasa mkiwafuatana na nyuki lazima mtakula asali. Na waomba Mheshimiwa Heche, Mheshimiwa Lema, Mheshimiwa Upendo Peneza, Mheshimiwa Warioba, amekula mbunge huyo, kwanza amekula za huko, amekula na za kule. Na Warioba njoo hapa. Mheshimiwa Msubati njoo hapa. Natafuta wale wa mbali kwanza. Na yule mheshimiwa aliyotoka ACT naye karibu. Haya, pandeni wote hapa juu. Nimeambiwa material zinazohitajika kumaliza jengo hili ni milioni 5. Nataka ninyi kwanza muonyeshe, maana wewe umekuwa mbunge ukapata na kitambi. Wewe umekuwa mbunge ukakimbilia Canada.
Mimi nikafungwa hapa, yeye akakimbilia Canada. Hizo dola za Canada tunazitaka. Mheshimiwa Msubati, wewe umekuwa mwenyekiti, katibu mkuu wa baraza, umekuwa mbunge, umeonja. Mara wapanda hapa na umeonja za haramu wewe. Na utuambie leo Magufuli alikupa shilingi ngapi? Kwa sababu mlikuwa mnanunuliwa nyie. Mheshimiwa mbunge, sogea sogea, panda baba, panda panda panda. Sasa hawa sio wahalifu, lakini ni kwamba wamefaidi kuliko wengine. Uongo? Kwa hiyo lazima leo waanze shughuli hapa. Sasa nataka tuambiane, hii milioni 5 tunaipataje? Kila mmoja ajikune kwa ubavu wake, alafu wananchi nitawauliza mnakubali? Wakisema hapana, unaongeza. Kile ambacho mtakichanga kingine nitaomba wananchi watuchangie. Hebu kila mmoja aanze kuangalia mfukoni ana nini. Mwenye thumni, mwenye 100, mwenye 1000, mwenye 10,000. Tunataka baraka, ile ofisi ikawe ofisi yetu, si ndio jamani? Haya, fanya haraka haraka, muda umekwenda mheshimiwa. Tuanze na mheshimiwa Heche. Na ukianza vibaya wenzako watakwenda vibaya. Alianze huyu aliyekula Magufuli. Aanze huyu.
Peoples. Mheshimiwa Mwenyekiti, mpaka hapo ofisi ilivyo, mimi Rioba nilishachangia tofali, nikachangia mchanga, leo na leo nachangia shilingi milioni 1.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tumekuwa na wewe kwenye ziara tangu tarehe 19, mimi sijarudi nyumbani kwangu na kote nimechangia. Naomba na mimi niwachangie. Nimeona umeandika mifuko 40. Mimi nawapa mifuko 20 muda huu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nataka nichukue item moja hapa. Nachukua mbao 4x2 pisi 70 210,000.
Hivi huyu ametoka Canada kweli huyu? Nilikuwa na sifu vijana wetu walioko mataifa ya nje wanapoingiza fedha nyumbani. Sasa hii kwanza, ngoja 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 ngoja. Kwanza huo mchango wa Heche wa mifuko 20 ya simenti na ukataa. Mifuko 20 ya simenti ni shilingi 440,000. Kuna mura. Kwanza mura ongeza na lema ongeza. Hakuna atakayetoka hapa chini ya 500,000. Yaani kama ufikie 500,000, milioni, milioni 2. Hebu tusipoteze muda.
Mheshimiwa, tufanye basi item mbili, mbao zote hapa. Mimi nitachukua hii, nitachukua 210,000, 320,000, alafu wasela tulieni. Waniita nabii, mnajua, tuchukue mbao basi mwenyekiti, tutachukua mbao zote. Okay, mimi nitatafuta mbao zote hizi hapa. Sawa.
Haya, mbao zote ni 435,000. Mmekubali? Basi muhurumieni tu. Basi kwa nini? Ngoja ngoja ngoja, tukubaliane. Mimi nafikiri aongezee misumari. Ndio. Kwa sababu misumari kilo 10, 3,000, 30,000, 18,000, 3,000 na elfu na waya zake kilo shilingi 3,000, 15,000. Misumari ya bati kilo 6, 60,000. Mimi nafikiri umalize biashara ya mbao na misumari tutoke mheshimiwa leo.
Mheshimiwa, nimekubali, tutakutana Arusha mkija nyinyi.
Haya, mheshimiwa Heche.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niongeze 60,000, nitatoa 500,000. Iwe 500,000.
Mnamkubalia? Haya. Maro Rioba tayari. Brother, karibu na wewe.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi hapa nitachukua milango ambayo naona ni 350,000.
Huyu ajala posho ya mtu, si ndio? Amekula, si ndio? Haya, Catherine.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna item ya madirisha ambayo kila moja ni 100,000, madirisha manne nitatoa 400,000.
Shilingi 500,000.
Sawa sawa jamani. Haya, nawashukuru sana.